Change, unaona? Na nilikuwa najuanga shughuli uchapa kidogo kidogo, tuko kuendea kindoma ni washe. Nimepatana na Tenje ameniambia Jitiri pale kuna ria hiyo nayo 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 nayo, nikamuuliza hivyo, akadengi nayo nayo, nami nikadengi nayo nayo, tukachoraga pattern, kila mtu akaenda side yake, kila mtu akaenda side yake, ile yenye mimi ningehata yeye angevuka nayo, unaona? Ai, si nile tushafikia huyo dem, tushaanza kumsweet talk na msukasuka. Ai, kidogo kidogo muri wangu amemwambia, ai, so acha nikuweke mbana zangu nidungia masaa ingine. Dem akamjenga tenje. Kidogo kidogo muri wangu amemea, ni mimi nimebaki hapo nikipigisha denge riba. Denge ashaanza kuchachisha, wameniibia, wameniibia. Si mimi nile nijitoe kwanza kwa scene mbio mbaya. Nimejitoa nimepatana na murio wangu. Kifaa ya kwanza tuliuzanga hivyo. Mimi sasa vile nilishikaga ile doa after tushaiuza, mi mentality yangu kuwaga ati nirudi kwa scene tena. Mentality yangu ilikuwaga hii pesa nifikiria hadi kitu nitafanya initoe kwa dimanga yenye fulani alishikanga hapa kwa mbao, asikuwa mbao hapo hapo kwa masanduku hapo unajitaga John Saga, tunaona ni karibu na chuo yetu. Alikuwa amezoea kupitaga kadela, anaona hapo hivi kuna kuwaga na vifaa. Sasa unajua waborana vile unakuwaga na tenje zingine za nguvu. Nikishaona mborana naona hapa hivi walai, nikakuja hapa siku kutoka na kapadhati nayo nikaa nimeuma matumbo. Sasa huyo boy ametokea hivi hadi tulikuwa chuo for that time saa 10 amekuja tena ngojea mayuto atokee aende nao maeria. Ni ile nini, akaona kifaa si akachukua akauma kwa kutoka mbili hapo. John Saga niko uduju mtu apigwa ngo firimbi. Firimbi ikapigwa, wale watu huko mbele wa masanduku jo washatokea, nyuma wa masanduku washatokea. Boys akaona labda ahepe Air Force, na kuingia Air Force jo akapigwa beating na makarau, kabaki aru hawezi kuua wala labda kupiga beating wakurudishe. Anapigwa beating akirudisha kwa mraia, mraia ishafika ndio mbaya, ashamkabidhia dakasumni jo ashabaki.
Haya, karibu bro.
Kwa majina mimi naweza nita Teddy, ni jina ya kupewa lakini Lakini jina ya mtaa unaweza nita tu G3.
Ehe. Teddy. G3.
G3 nitago G3 juu yenyewe niko gamano wa nguvu, unaona ile yenye tukiingia na mtu shughuli hakuna kubahatisha.
G3.
G3 hakuna kubahatisha, unaweza nidharau hivi uone mimi ni mslim hivi uone ule boy ukimwangalia hivi hakuna kitu naye. Ai, lakini usidharau mtu, unaona hadi waya inafunganga gorofa na gorofa inasimama gorofa B na waya ni kakitu tu kapisi, unaona maana akaniitaga tu G3 juu yenyewe kijana yenyewe ni mchapchap.
Okay. Bigi. Eh. Eh. So bro, unasema ati kuna mtu anaweza kuona akudharau. Unasema waya ni ndogo lakini inasimamisha ghorofa.
Inasimamisha gorofa.
Kwani nikuuliza tu, kwani uko na miaka ngapi sasa bro?
Mimi sasa mimi na miaka 19.
Oh, uko na 19 eh? Okay. So umezaliwa tu hapa Dando, umegrow tu hapa Dando.
Mimi nizaliwa Dando, nimegrowia Dando. Kila kitu kihappen Dando, mimi nimekuwa tu huko.
Na uko na plans za kutoka Dando?
Plans mimi nakuwaga nazo, lakini ufagi unasahau nyuma, unaona? Ufagi ukienda mbele unasahau nyuma. Bado kusahau nyuma si fine. Juu mimi nakwambia hapa nje mimi ni youth man. Mayouth wanaumia, wanateseka. Wanafanya vitu hadi wafai kufanya, juu wenyewe wanaumia, wanateseka. Mimi mtu kwa unaweza okorea huyo youth man, eh? Umeokorea hadi siku moja hivi, ujue siku moja ilikuwa imfanyikia aje, unaona? Ujue kali kuendea marise abaki. Umeokorea siku moja, ndio kitu unaweza fanya nisisahau nyuma. Mimi naweza endelea na niende hadi mbali, lakini nyuma sisahau.
Okay. Sawa sawa bro. So far so good. Wacha tukaribishe mtazamaji. Anyway, for our viewers, karibu kwenye XPLAINED+254, mahali ambapo tutakuletea story. Story zetu huwa ni za kuonya, kutahadharisha na pia kuelimisha. Tunaingia tu mtaa kubonga na mavijana, tujue ni nini na happen. At least tujaribu kusikia their side of view na pia tujaribu kuvaa viatu zao. Basically huwa tunataka tu stories za crime, tunataka tu kujua what is all this behind crime. Mbona vijana wanajipata kwa crime sana sana kwa hizi mitaa za mabanda huku ghetto. Anyway, kwa leo nimebahatika nimepata mgeni hapo. Kama vile mmesikia akijipiga intro anasema anaitwa G3. Anyway, tuende na story yake Tujue story yake ya life, lakini make sure if you are new here ama bado hujasubscribe, kindly make sure take this time ama chukua hii jukumu, subscribe, like, comment na share hii show yetu ndio ifikie watu wengi. So G3 ama Teddy, so noma inatokea wapi ama story inaanzia wapi? Ndio mimi na wewe tunajipata tumeketi hapa leo chini. Story inaanzia wapi?
Story inaanzia pale mother au dedingi. Sasa unaona mother kudedi yenyewe kila kitu life imekuwa miserable sasa. Odedingi nikiwa at the age of 13 years 2016. Kudedi hivi mi kabaki mi sajua amebaki mi hakuna shughuli naweza mi bado ni mdogo unaona. Nikachukuliwa na mwantize wama, nilikuwa naishi by that time nilikuwa naishi Kayole. Nikachukuliwa na mwanti Lewama inaopa Dandora, tunakaa na yeye. Tumekaa naye miaka kadhaa. Mi unajua bado ukiwa unaishi na mtu si mzazi wako, bado kuna vitu bado unaweza kuwa nafanya kufurahishi, si kila kitu nakufurahisha, unaona. Haiwezi kusustain na kenye unadai, unaona. Pia na watoto wake, unaona. Sasa ni ile yenye mi hapo 20 2016 17 hapo katikati nikaanzaga miadarati. Mimi hadi nilipatanaga na muri wangu ananiambia, ndugu yangu, vile mimi nakuona depression itakumaliza. Nishagonjekaga depression hadi shule nilikuwaga raima, nitisho barua za guidance and counseling. Sasa unaona badala ya hivyo mimi nikaanzaga na bangi, unaona. Kaanzanaga na mandom mandom mandom, nikaonaga yenyewe zinanitulizia mawazo juu yenyewe zile ma flashback jo mimi hazijainitoka, unaona, hazijainitoka venye tu nikaanzanaga na mandom mandom hivi mandom hivi ndo zinafanyaga ujuane na watu hadi ungejuanaga nao. Nikajuanaga na watu wengi, lakini mamorio wengine ni wa kukupoteza, wengine wanakupeleka njia fine. Sasa mimi hiyo shughuli kidogo kidogo nikasukumaga tu nikamalizaga class 8. Kumaliza class 8 for that time kukakosa kwanza mtu akunipeleka secondary kabisa. Nikakosa mtu akunipeleka mbele, ikabaki nimeng'ang'ana ni hustle juu bado hakuna mtu wakifikiriaga kama atanipeleka mbele, lazima pia mimi ni hustle nipate yenyewe mahitaji yangu juu kaa yote na mahitaji. Si nikachapaga sini yangu ya kwanza nikiwa hapo class 8. Nikatoaga tenje. Mimi kurudingi mamorio wangu tukagawanaga pesa, lakini mimi akili yangu kwa vile nitatumia hii pesa sasa hii ishe nirudi kutafuta. Akili yangu ilikuwaga vile hii pesa itazaana.
Okay.
Yani vile mimi sitarudi kwa scene, unaona.
So hii scene yenye ulipiga ya kwanza ilikuwa ni kufanya nini?
Tulibanga katenje ya dem fulani tu, sikufanyaga tu kusnatch, kupatanaga na yeye ameniekea kwa mfuko wa nyuma.
Ya nani?
Sasa nilikuwa nimerauka kwa morio wangu namwambia walai mimi leo ni Sunday, watu wanapiga luku hapa nje, mimi sinaga luku, mimi natoja tu ile moja. Ananiambia walai usijali, vitu zi change, unaona. Na nilikuwa najuanga shughuli ya uchapa kidogo kidogo kwa kuendea kidoma ni washe. Nimepatana na tenje ameniambia jitiri pale kuna ria. Hiyo nayo nayo. Nayo nayo nikamuuliza hivyo akadengi nayo nayo. Nami nikadengi nayo nayo, tukachoraga pattern. Kila mtu akaenda side yake, kila mtu akaenda side yake. Ile yenye mimi ningehata, yeye angevuka nayo, unaona. Ai, si nile tushafikia huyo dem, tushaanza kumsweet talk na msukasuka. Ai, kidogo kidogo muri wangu amemwambia, ai, so acha nikuweke mbana zangu, unidungia masaa ingine. Dem akamjanga tenje. Kidogo kidogo muri wangu amemea, na mimi nimebaki hapo nikipigisha denge riba. Denge ashaanza kuchachisha, wameniibia, wameniibia. Si mimi nile nijitoe kwanza kwa scene mbio mbaya. Nimejitoa nimepatana na murio wangu. Chupa ya kwanza tuliuzanga hivyo. Mimi sasa vile nilishikaga ile do after tushaiuza, mi mentality yangu ikuwaga ati nirudi kwa scene tena. Mentality yangu ilikuwaga hii pesa nifikirie hadi kitu nitafanya initoe kwa dimanga. Yenyewe mi ka kuna kitu nifurahishage ni kukaa kwa dimanga. Nikakujaga hivi ma area. Nikaonaga na watu siku hizi wanavuta mandomu wengi sana. Hiyo time si ndio unaanza mandomu ni hadi kani big deal. Aya, nikadaingia mimi naanza tu na so tano, nikachukua kwa hiyo doso tano. Nikaendea kaka mzigo kiasi kama local.
Naendeanga area za Barshosho. Barshosho nikachukua mzigo wa local nikakujaga kanisukumaga. Kanisukumaga kama mwezi mmoja hivi. Mwezi kwenda kuisha hivi tena ndio mimi nimedunda, nimelipa rent nimedunda. Nabaki sasa nitafanya aje? Rudi sin tena. Toa kifaa ingine. Chukua mzigo, endelea na shughuli. Endelea na shughuli. Yaani life yangu imekuwa yani nachukua mzigo naendelea na shughuli kidunda, mimi narudi nachukua kifaa, unaona? Juu hadi sijaipata mtu wa kuniokorea ati ananiambia acha hii shughuli, hii shughuli si fine. Nitakupatia shughuli mzuri. Patia shughuli mzuri. Mimi otherwise nikapata shughuli fine ati ile yenye naambiwa hii shughuli si fine dai. Naweza kutoka kwa dimanga hii shughuli hadi manjege mnasumbuana nao. Mimi kama mimi hadi ukiniona nimevaa hivi, sasa nimevaa hivi juu yenyewe ati siwezi taka kupiga luku fine. Luku iko lakini ubani nitavaa fine. Nipige lapi hivi nipatane na njege aniulize, kijana. Sasa viatu sasa huko dando zinamlikisha watu sana. Zinamlikisha watu sana. Unasikia nimebambo kidogo kidogo. Sina mtu wa kunitoa mimi, unaona? Nimeshikwa na mamorio hadi. Mimi nalala cell hadi siku 3 hadi wiki, unaona? Lakini yeye siku ya kwanza, siku ya pili ametoka, ametolewa na watu wao. Lakini mimi sasa mimi kutolewa lazima kwanza nakaa kaa ile yenye nikawa watu wanachangana, lakini yule mwenye kuna wazazi anaona mimi nimeshikwa, nadunga tu tenje moja, adungi ingine, unasikia karao amekuja amekuitisha, ameitisha jina, umesikia umeitwa, umetokea, unapata we huyu ashatoka, unabaki ndani. Sasa mimi hiyo ndio inafanyaga hadi mimi nisidai yani hadi kuflow sana. Unaona kuflow sana, karao anaona yule mtu ana vitu mingi za kushukiwa, ana vitu za expensive expensive, anatoa wapi? Juu mimi
So bro, okay, kulingana na story yako venye unaniambia we unaibanga hizi tenje ndio ili at least kufungua biashara.
Nifungue kabiarasha yenyewe vile sitarudi hapo haraka, unaona? Mimi hadi ikawezekana hadi nipate tu biashara ama niandikwe, kuandikwa mimi nikaandikwa bado mimi niko mimi bora ni pale natolewa, unaona ni better kuliko ile kazi nilikuwa nafanya, unaona?
Okay. Okay. Na bro, so hii story ya tenje,
Eh,
ukisikia kuibiana simu ina njia mingi kulingana na venye nimesikia so far.
ina njia mingi.
Kuna hii mtu mwenye una kama unaniambia udemu alikuwa amekaa vibaya kwa mfuko, mkapita nayo, mna snatch hiyo design.
Amekaa vibaya kwa mfuko unapita nayo.
Kuna hii yenye wasee wanashikananga wanachukua nduthi wanaenda wakisnatch.
Wanaenda wakisnatch.
Kuna hii yenye msee anangoja gari pengine kwa jam ama kwa bumps pale ana snatch.
Ametulia tu ana snatch.
So bro, umefanya hizi snatching, umefanya tofauti kaa ngapi hivi?
Mimi nimefanya hiyo ya nduthi, hiyo ya stage, na sasa hiyo ya pesa kusnatch tu nikiwa foot farm. Unaona kuna ile ukiwa foot farm unasemaga hii ni Mungu leta, hii hadi ikue aje sisi ya hii ni Mungu leta.
Okay.
Eh,
So wacha nielewe kidogo. Wakati uko kwa nduthi na umepiga hesabu sasa mnaenda shughuli kuenda kusnatch tenje, kazi mnaipanganga aje?
eh, eh. Kwa nduthi hadi hakuna kazi mnapanga, ni ile yenye tu pale mnaenda kwanza mnakuwa sure bet. Hakuna mambo na we, hauna mambo na wengi. Unajua hadi kuna pale pengine kadere wako anaweza kwambia twende tukaibe pali fulani, unaenda kurusha shimoni. Ni kama sasa hii mtu akwambie twende tukaibe phase 4. Phase 4 huko hadi watu wengi wanaibanga, watu kagi uhai, unaona? Bado watu wanaangalia pale pa kui. Bado unaweza enda kwingine uibe, eh? Unaiba tu matumbo kama tumbo, unaona? Kitu hadi haiwezi kushikilia siku mbili. Hivyo bado watu wanaangalianga pahali pa kuiba.
Okay. Na nasikianga sana sana kulingana na show zenye nimekuwa nazo hapa hivi, watu wakipiga story ya kuibia mtu pengine wakiwa na nduthi snatching. Nasikianga kuna venye huwa wanapangana, sijui mse wa kwanza ni dere, huyo ndio wa kunotice, mse wa pili ndio wa kusnatch, alafu kuna huyu wa mwisho. Nyinyi mlikuwa na mipango kama hiyo ama mlikuwa tu mnaenda?
Si hadi kuwaga na mipango kaa hiyo. Si ilikuwaga tu mimi na kadere wangu, si tuko fine. Unajua bado hadi pikipiki ikibeba watu wengi, wakiwa watu watatu hivi, bado driver kulala bado inakuwa ngumu kuondokea nguru. Unapata ameenda kuinama kwa kakona hivi mnalala,
Ehe, unapata ehe kwa kona.
unapata mkiwa mmebeba watu watatu hivi kwa kona, mkienda kulala hadi unapata sengine na slide Mnaanguka, unaona? Bado sinkida ingi vitu mingi na nyuma maso unaenda simu. Singine dengi tu mtu mbili hivi. Hadi mkikaribia driver anakwambia tu karibia mbele. Karibia mbele ndio weight yenyewe iko hapo katikati, design ikiamua ni kupepea inapepea tu fine.
Okay. So bro, kwa hizi snatching zako, gani ndio ushai snatch yenye ilikuwa ulichukua risk sana?
Risk nilichukuaga foot farm. Nishachukua foot farm hivi, ilikuwa kachoche hivi. Kidogo kidogo tushachukua na sasa hiyo nilikuwa na morio wangu, tushachukua ameenda kuondokea. Ameenda kuondokea haya. Sidema akanibamba akakaza na mimi akakataa na mimi na shaanza kupiga manduerere. Akipiga manduerere sasa ikabaki morio wangu amefufua mengo, unaona? Muache ama tukukate. Sidem bado anajisikia kukata kata kata na mimi. Yubaki ngedenge amegwaruzwa mkono hadi sijonge hadi tulimuachaga. Sasa yenyewe pale inakuwaga aje akikoma na mimi sasa nikufe ama niende stinje. Sana sana kukufa. Unaona? Na kama kuna kitu mayutu maana wanakuwaga wameogopa hadi kupigwa mob. Heri manjego akushike lakini mob. Hiyo ndio kitu hadi watu huko wameogopa sana hadi sini ukiona mtu anaogopa sini ni mob. Unaona?
Okay.
Saa mimi vile ukataga na mimi nabaki muri wangu amebaki amerudi mbio mbaya, amerudi sasa alikuwa ashaondokea amefika pale kwa ile gate hivyo amerudi mbio mbaya. Dai wapi? Amefufu. Mwachilieni ama mkufe na yeye. Kabaki demu ameniachilia nabaki amestuka ameshika mdomo. Wow. Kidogo kidogo kitu alifufulia si ndio inafanya ashike mdomo aseme wapi. Hadi akastuka tu mwenyewe akanyamaza, hadi nduru alikuwa anapiga. Ametulia tu hadi tukaenda.
Okay.
Juu sasa lai. Hiyo si ndio yuko gatriki kwangu juu tulifikaga kwa gate fulani ya court, makoti zimefunga fungwa. Nafika kwa hii gate unapata we imefungwa. Labda upite juu. Na pale unapita juu uruke upande mwingine ni pande ya mabani. Sasa ndio uruke upite upande mwingine bado ni uruke. Ufike huko mbio mbaya. Unajua kunaweza endaje. Sasa mimi pale ni hepeanga ni pande ya maroli za mchanga. Sasa mimi nilikuwa chwani chwani, naweza kimbia hivi nipatane na ama kama gera. Nipigwe maspedi yangu ishe hivyo. Naweza pita hivi nipatane na fundi akitengeneza chini ya roli, anipigie hizo machuma, unaona? Ukikimbia bado uko chwani chwa. Yes, imetoka. Eh? Lakini ndio ufikishie broker ni tricky. Nichukue upeleke kwa broker, unaweza pata inatrakiwa. Unaweza patana na mraia, unaweza pata unaongojwa kwa broker, juu mtu mjanja ukimpona mtu wa kwanza ataenda kwa broker mwenye sana sana maboi wa uenda, unaona? Akumedie huko.
Okay. Na so bro, ushaipoteza beshte kwa hii shughuli mkipiga shughuli?
Mi sijaikuwa na beshte nikapoteza ati tukiwa na yeye, lakini kuna mabeshte wangu wamepotea wakiwa hiyo shughuli, unaona? Kama kuna fulani alikuwa anatoaga, huyo alikuwa classmate kwanza, hiyo time nilikuwa seko, ndio niko kumaliza form 4. Kuna fulani alishikanga hapa kwa mbao, asi kwa mbao hapo hapo kwa masanduku hapo unajitaga John Saga, unaona ni karibu na chuo yetu. Alikuwa amezoea kupitaga kadela, anaona hapo hivi kuna kuwaga na vifaa. Sasa unajua waborana vile unakuwaga na tenje zingine za nguvu. Nikishaona mborana naona hapa hivi walai nikakuja hapa. Sikosi kutoka na kapadhati. Nao nikane mama matumbo. Sasa huyo boy ametokea hivi. Hadi tulikuwa chuo for that time. Saa 10 amekuja hadi anangojea mayuto atokee aende nao ma area. Ni ile nini? Akaona kifaa. Si akachukua akauma kutoka mbio. Hapo John Saga niko Udujo mtu apigwa firimbi. Firimbi ikapigwa, wale watu huko mbele wa masanduku jo washatokea, nyuma wa masanduku washatokea. Boys akaona labda ahepe Air Force. Na kuingia Air Force jo akapigwa beating na makarao, kabaki aru hawezi kuua, labda kupiga beating wakurudishe. Anapigwa beating akirudisha kwa mraia, mraia ishafika. Ndio mbaya ashamkabidhia dakasumni jo, ashabaki. Unatokea chuo hivi unaona huyu ni classmate yangu jo, unasikia tu wenyewe unaumia juu sasa walai, ingekuwa kuna mtu wa kumuokorea hadi apate kamboka ingekuwa tu fine. Jo mayouth kenye nafanyaga wa step na kukosa shughuli, kukosa kuwa busy.
Mimi nikiwa busy sikudanganyi, na tena ingia shughuli yangu natokea masaa ya 6 saa 1 hadi ya madi saa 3, unaona? Shughuli yangu safi. Nikiingia kwa nyumba naona naingia makejani nimechoka. Sipiga hadi hesabu ya kwenda kumaliza, unaona? Juu zile basic need kaa kulipa keja hivi, shuksha uko nayo hapo makejani. Ndio fanya sana sana zinafanyaga umariso. Shuksha na keja.
Okay.
Hizo zinafanya hadi youth man wengi wao dedingi juu ya hizo juu.
So shuksha ni chakula na nyumba.
Chakula na nyumba.
Hizo ndio zinapatianga mayouth hesabu ngumu sana.
Hesabu ngumu juu kila youth kama unapata youth akiwa kwao anapiga hesabu, nitawaihama. Nini nitafanya nihame? Unaona? Akishaangalia kuhama anaona shughuli rahisi. Labda mimi ni marise tenje kaa mbili hivi ninunue kena nanunua nihame.
Okay. Na bro, crime ushajipata maybe imekufikisha mahali umeenda cell?
Ishanifikisha cell.
Okay.
Nitenje tu lakini sijaipelekwa sana sana cell sipelekagwi ati juu ya tenje, unafikaga kule unasikia karao anakuambia nishai kuona pahali ukiiba. Unaona, lakini hajakupata hiyo masaa. So unaona hawezi kuandikia robbery. Anakuandikia tu kitu kama mandomi hivi, unaona? No, lakini kushikwa hivi kwa scene hivi sijaishikwa.
Okay. So na jela bado hujaenda kukaba?
Mimi sijafika jela, mimi nafikaga tu huku kwa tu post tu stay nje natoka tu.
Na mob
Sijai, lakini nishaiponea.
Shaiponea eh? Kuliendaje mpaka ukaponea bro?
Niponeaga hapa hivi sivyo. Nilikuwaga hiyo time nilikuwaga na kamdikora fulani, kabunde fulani kuku kakuwasha gas. Kuku ka gas, unajua hadi ushikaona ka ilikuwaga na kalaita
Oh, ile gani ya kuwasha nini?
gas, imesea, kuna design ukiwasha kanaliaga to.
Ehe. Eh.
Sasa hiyo ndio nilikuwa naingiaga shughuli nayo. Nimeingia shughuli, nishawasha. Fala akaona ni oriji asharidhika. Kumbe like 2 kilometers hivi kuna wasee wako kwa stage ya Senke. Wanamedi tu wanaangalia, wale maboi kuna shughuli wanafanya. Ule nimefufua hivi denge hadi akanyamaza. Akatulia. Sasa ni ile yenye ukisha step na mtu ametii, haina haja umuumize, unaona? Niende njia zake na wewe uende njia zako. Unajua ukistep hapa hivi rada ni safi. Huwezi anza kukimbililia hapa, unaona? Isema unafika choche ya kwanza, ukishakula choche ya kwanza ndio sasa unatoka mbio. Unatoka mbio, hufai bado kuuguza ndio choche umekula ndio unatoka mbio. Nikaonaga denge ya shati, rada ni safi. Mimi si nimeamua kuingia ingia. Kumbe kuna maboy kwa stage ya Senke wanatuona. Wametufuata na Senke. Tumeingia reli. Sasa huko kwa hizo mashamba za reli tunapigisha lapu huko. Mwisho tokea di sasa murio wangu. Murio wangu ndo alibaki hapo rahani. Lakini dem design alikuwa amestuka juu kale kamdikwara alionaga ni ka oriji. Akusemaga murio wangu.
Okay.
Ilibaki amenyamazia tu story, kabaki amemari. Kabaki amedai, mimi nimeridhika. Hadi mwenye ameenda na tenje ndio umeona amekimbia. Ndio umeona amekimbia, unaona?
Mm.
So hiyo design muingiziaga tu, ingiziaga ndio umeona amekimbia, denge akasarigi story. Nikabaki give mimi nimetoa roho hadi hiyo asset ikapoteaga huko tu really. Yenyewe ukitoa roho uko na kitu, ndio kwanza inakuwa akili yako niifiche.
Okay.
Wasinipate nayo, unaona?
Ndio.
Nikakuwaga nimeponea jo, kufikaga maere nikamwaga kureform. Kaanzanga kuuza mashashi sasa. Ndio sasa niliwakabidhi mashashi, nikawakabidhi mashashi. Nikaona bado shughuli dai. Nikaona gacha niungane na mandugu hadi tulishatua nyama hapa hivi. Pale hadi nikashikwa juu mimi hadi kuna pale sijatamani kuenda ni ndonyo, unaona?
Ben. Mm.
Sema acha tulishe tu wanyama hapa hadi mandugu. Sasa hadi mtu akabambwa. Unaweza uza kamnyama kako kamoja useme acha ndugu yangu atoke amebambwa jo. Juu hakuna mtu ashikangwe, unaona? Hii ni ghetto. Manjege wako after mayouth, unaona? Na manjege after mayouth, sasa unaona hiyo haiwezi ingianwa. Sasa hadi manjege hawezi fanya mimi nihame ghetto, ati baki nimehama ghetto ati juu ya manjege, nimegrowia huku, unaona?
Eh.
Wakiacha kunibamba, basi mimi ni mzee, unaona? Si ndio maana inakuwa tu rada ni safi juu mi crime jo.
Crime ifaidishi mtu. Unapata kaa nikichukua tenje niuze, nimechukua stoko ya mandoo. Napata kazi yangu ni kuse. Hadi sikuwa ati serious na biashara, unaona? Kazi yangu ni kusere tu juu yenyewe napiga hesabu, ai nikisota naenda natoa ingine, shughuli inaendelea, unaona? Sasa nikapata mtu wa kunitoa kwa dimanga, yani amenitoa kwa dimanga, amesema huyu youth man. Nimemtoa kwa dimanga, nimemtafutia mboka jo. Nasema gali save one, unajua heri usemage uli save one kuliko kusema huku save mtu. Ulikuwa na uwezo lakini kusave.
Okay.
Unaona?
So bro, after kuachana na crime umesema kuna vile umeshikana na majamaa mauradi hivi.
Jo,
So sasa unafanya nini bro yenye at least na kukeep busy na inakukeep at least moving?
sasa mimi acha nikwambie hakuna shughuli nafanya. Unaona? Mimi ni ile tu yenyewe nimekaa hivi. Kale kashughuli kadogo umepata kale kashuksha. Mimi kwa siku nasema siwezi kosa kazi ya shuksha, unaona? Ile yenye unapata ati mtu anahama ameita vijana amwambia hey, kujeni mnihamishe. Mnihamisha. Na sio shughuli, si shughuli nitadepend kila siku, unaona?
Ehe.
Kuna masadi na kawia sijaipata shughuli, unaona? Inafanya hadi unakaribia kurudi kwa crime tena, lakini kwa karibu kurudi tu kwa crime. Ala ni mwema wallahi, unaokolewa tu, unaokolewa. Sasa mimi nakwambia mara mingi hadi najipataga hivi kama vile mzee wangu alidedi. Niko najiulizaje mimi ni wa nini? Eh? Unaona? Kabla ameondokea, mkoro ndo ameondokea, unaona? Yaani nashindwaje? Mimi ni wa nini? Mimi sister na sister moja mbigi. Ako sasa ako kwake tuseme tu hivyo, unaona? Lakini unaona kaa youth man sisi shindaga nimeenda pale kwa mtasi zinamwambia hey, mtasi niko na hii shida, unaona? Mimi vile niko, mimi siwezangi kuomba in nature, unaona? Kwambia nisaidie, unaona? Nimejuanga mimi ngori yangu, every man for himself, every man for himself. Najuanga tu wenyewe mtu anaweza dai tu kunitoa kwa dimanga, eh? Si ati anipatie jongo 10, unaona? Pesa hata nipatia, eh? Nakwambia pesa hadi inaweza fika pale mbele zishaisha, sina kitu hadi kesho haijafika, eh? Na alikuwa ananipatia nisaidie. Hapo hakuna kunisaidia, amenisaidia. Mimi mtu hawezi nisaidia na pesa, unaona?
Okay.
Mimi nisaidia nitafutie tu mboka, eh? Mboka naweza daingi tu aje. Mimi hadi ule mtu akunisaidia na pesa, eh? Alinisaidia pali na kulia, eh? Pali yenyewe pananiokorea yani. Yani siko udu, nikomboka tu kila siku. Yenyewe kila mtu anafana kula jasho yake. Juu leo nitakuja nikuombe. Kesho nikikuja nikuombe utaona ni mazoea. Utaona ni mazoea, unaona? Leo nipiga shughuli sikuwe mazoea.
Okay. So bro, kwa mtu mwenye anasikiza hii story yako, wewe unaweza taka support aina gani?
Jo. Mimi naweza taka support ya kuuza luku hivi, tulukuluku hivi, bado mtu akadai kunipeleka chuo, naweza enda nisome nguo shughuli ya tulukuluku hivi. Bado na tumfugo hapo kadhaa na nguruwe hapo kambuzi na tukuku hapo, bado mtu akadai kunipiga booster hiyo pande, bado dada ni safi. Bado mimi akadai kunipeleka chuo, mimi naweza ingia sound engineering. Ile shughuli mimi naonaga naezana. Chuo yenyewe mimi shughuli kaa hiyo mimi nafanyaga tu ndogo ya ndogo ndogo ya ndogo mimi yenye najua, unaona?
Ndogo. Okay.
Lakini bado sijafika pahali pa kufika shule, unaona?
Okay.
Mimi nikafika shule nifanye shughuli kaa hiyo, unaona, naweza fungua hadi kabiashara, niishi kutengenezea watu tu radio hivi doba hivi, unaona?
Okay.
Ile shughuli naweza tamania.
Na kwa mtu mwenye anasikiza hii story yako, uko na namba hivi pengine mtu anaweza kukufikia?
Namba iko 0726 87 1113, 26 87 1113.
Ni Okay. So na umesema wewe ni msee wa kutoka area, ni area?
Area 2.
Oh, wewe ni area 2 eh? Okay, shukrani sana bro.
Jo.
Sisi umekuja hapa area 3 tuchape story.
Chape tu story jo.
Story yako at least kuna mtu itasaidia pale nje. Na so bro, sasa umesema unaweza taka biashara na mtu yote mwenye anaweza kusupport kwa hiyo biashara, wewe uko tu sawa.
Jo, niko tu sawa.
Ama kwa kosi hivi
Kakosi hivi bado mi bado inshallah.
uko tu sawa.
Niko tu sawa.
So juu unaniambia hauna maparo nini? Sasa hii una like umejikalisha wewe ndo.
Jo. Sasa najikalisha mimi ndio kila kitu.
Okay. Okay. Wow. Shukran sana kwa story yako.
Jo.
Na tunashukuru sana kwa kupata time. So for our viewers, number tutaweka hapo hivyo. For any support and help, kindly reach him through that number.
Umesikia story yake kuanzia mwanzo hadi mwisho. The reason why he has been doing crime na amefika mahali mpaka ameamua kuachana nao. Anaomba kama kuna mtu ako hapo nje anaweza tu msaidia tu na kufungulia biashara ama pia tu kumpeleka kole kuchapa course moja ama mbili apate ujuzi, ata appreciate. Anyway, we don't have much to say. It has been XPLAINED+254. Till next time, make sure umesubscribe, like, comment na kushare hii show. Shukran.